Sakata la kuumwa kwa Mkubwa Fella linaendelea kuchukua sura mpya day after day, na hii ni mara baada ya mwanadada ambaye pia ni mtangazaji kutoka Wasafi Media, Diva the Boss, kuweza kuingilia kati na kuzungumza kwa mtazamo wake kwa namna ambavyo amekuwa akifahamu ama akiona kile ambacho kinaendelea kuhusiana na watu ambao wanaendelea kumshutumu mwanamuziki Diamond kuweza kumsaidia Mkubwa Fella na vitu vingine ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Sasa Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare video ambayo amejiuliza kwamba hivi ni lazima ama kuna ulazima wa Diamond kuweza kumsaidia kila mtu anapopata matatizo, swali ambayo ameweza kujiuliza na kutoa maelezo yake pale kwa namna ambavyo yeye anaona. Na kwenye maelezo hayo aliweza kufika mbali zaidi akieleza kwamba Diamond sio msanii ambaye ameletwa duniani kwa ajili ya kusaidia matatizo ya kila mtu, kwa sababu hata kufanya kazi kwake na Said Fella ilikuwa ni issue za kibiashara na si vitu vingine. Katika maelezo hayo pia Diva the Boss ameweza kueleza kwamba anashangazwa na kile ambacho kinaandikwa mtandaoni na mke wa Said Fella, akieleza kwamba inapaswa kuwa na shukrani, lakini anapaswa kuwa na haiba ya kike kwa kutunza maneno, kwa sababu kumsaidia mtu si jambo ambalo ni la lazima wala si haki ya kila mtu. So mimi nisongee sana, huyu hapa Diva the Boss ananyosha maelezo kuhusiana na huo mchongo, then tuambie take yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni kwa Diamond kuweza kumsaidia Mkubwa Fella. Usisahau ku like, share na kusubscribe at ST Bongo TV.
Hi guys, I'm just asking. Ha? Ni lazima kwa hiyo Diamond asaidie kila mtu kwenye nchi? Maana Sweet Fella anavyolalamika utasema Diamond ndugu yake Mkubwa Fella. Mtu anajitolea tu. Unajua saa nyingine let's just learn to be thankful. Mtu anajitolea, anafanya anachoamua yeye. Hakuna umuhimu wa mtu kusaidiwa. Watu wanajitolea tu. I think it's very important watu kugundua kwamba kama mtu sio ndugu yako, hajazaliwa na wewe tumbo moja, hata kama kazaliwa na wewe tumbo moja, akikusaidia tu kajitolea. Lawama sio Diamond asaidie nchi nzima, dunia nzima. Saa nyingine hebu tufikirie, kila mtu akiwa na tatizo Diamond. Why not learn, guys, to fix your own problems without involving Diamond? Eh? Hem, tujifunze, yani kajitolea, kumbe mtu umepewa milioni 5 katika maisha ya kawaida ya sasa hivi. Sababu huwezi kusema Diamond alimsaidia Mkubwa Fella. I mean Mkubwa Fella alimsaidia Diamond kwenye muziki. No, walikuwa wanafanya biashara. Simply, strictly business. I have nothing against Mkubwa Fella, for real. But I am wondering why mke wake, she's out there crying out loud. Analia, piga kelele. 5 million mtu kajitolea kumsaidia mume wako for free. You should be thankful and grateful. Ah, dada, hapana kwa kweli. Sometimes you need to learn to be a woman. I don't know what you're going through, but Diamond hajaletwa na Mungu hapa Tanzania kumsaidia kila mtu mwenye matatizo. Mpumzisheni mtoto wa watu. Imetosha. Kama unataka msaada, fanyisha harambee. People will just do that. In America huko wanamuziki wanafanya hivyo. Kuna ma website kabisa, GoFundMe, people raise money kuwasaidia celebrities wao. So maybe you should just do the GoFundMe, kila aliyokuwa nacho atoe. By the way, nilisikia Mama Asha Baraka akisema serikali itamsaidia Mkubwa Fella. Why are you crying out? Like, let leave Diamond alone. Imetosha mamangu. Mamangu sijui dadangu sijui tuko sawa, I don't know. Regardless, shukuru ulichopewa. Mtu akupa milioni 5 usawa huu. Wewe, hey, learn to be thankful.
ST Bongo, nyumbani kwanza.